بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1438, katika darsa al-Manzuma al-Mimiyya fi al-Wasaya wal-Adab al-Ilmiyya للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika ubeti wa 213. قال الناظم رحمه الله تعالى: أوحى وأرسل وصى آمرا ونهى أحل حرم شرعا كامل الحكم. أي وآمن أيضا بهذه الأمور. Katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, atakikana Muislamu pia haya aliyoyataja mshairi ayamini. Auha, ay subhanahu wa ta'ala, Allah ameteremsha wahi kwa mitume wake subhanahu wa ta'ala. Wa anna alwahya almunazzalu ala alanbiya wahyuhu jalla wa ala wa tanziluhu, kuamini kuwa wahi ulioteremshwa kwa mitume wa Allah ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni uteremsho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala: wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Ruh ni mojawapo wa majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameuita wahi kuwa ni roho, kwa sababu wahi ni sababu ya kuhuisha nyoyo za wanadamu. Kile alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Quran na Sunna ndiyo uhai wa kikweli kweli, na ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala awaambie walioamini, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, kwa sababu aliyokuja nayo Mtume za sallama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni uhai wa moyo, na huu uhai ni muhimu zaidi kuliko uhai wa roho, sababu waweza kuwa na uhai wa roho lakini ikiwa moyo umekufa hauna faida yoyote uhai kama ule. Naweza kuwa mtu hana uhai wa roho lakini astarehe kaburini, kwa sababu alikuwa na uhai wa moyo alivyoishi katika huu ulimwengu. Kwa hiyo huu uhai ni muhimu zaidi. Uamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha wahi kwa mitume wake, na Allah akasema kadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Tafasil ya haya mambo alikuwa Mtume sallallahu hayajui, Allah akamteremshia hii Quran na sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa baada ya hapo ana ilmu aliyomfunza Allah subhanahu wa ta'ala, walakin ja'alnahu nura, Allah akajalia wahi kuwa ni nur, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, humuongoza kwa nuru kama hiyo tunayemtaka katika waja wetu. Qawluhu wa arsala, kama qala azza wa jalla, yani kadhalika Allah ametumiliza mitume. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas. Wengi katika watu leo ukiuliza, je, wapo mitume katika malaika, waweza kukanusha hili jambo, lakini kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala sema Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas. Allah huchagua anayemtaka katika malaika wake akawa ni mtume anayetumilizwa kuteremsha wahi kama alivyokuwa nani, Jibril alayhi salatu wassalam. Wa minan nas, na katika watu pia Allah subhanahu wa ta'ala huchagua mitume. Na la kushangaza ni kuwa Makuraish walikuwa wakimkana Mtume sallama na kumkataa na kusema kuwa aba'atha Allahu basharan rasula, vipi Allah atatumiliza mwanadamu kuwa ni mtume? Lakini ukitizama vizuri utakuta kuwa hawa hawa Makuraish wanaompinga Mtume Muhammad sallam wamwamini Ibrahim, wasema kuwa Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mtume. Sasa vipi mkubali kuwa Ibrahim alikuwa mwanadamu na ni mtume, mukatae kuwa Mtume Muhammad sallam ni mwanadamu na ni mtume? Almuhim, Allah huchagua katika watu mitume kama vile huchagua katika malaika mitume, akawatumiliza. Waqala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila umma tumewatumilizia mtume. Hivyo arsala. Waqala wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukutumiliza yoyote kabla yako e Muhammad katika mitume isipokuwa ateremshiwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wamwabudu. Wasa amiran wa naha, wasa amiran wa naha, kama qala Allah azza wa jalla wa qada rabbuka, ay wasa alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala ausia asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. So vingine vyote vinavyoabudiwa viabudiwa kwa batil, anayeabudiwa kwa haki ni yeye peke yake. Wabil walidaini ihsana, na akausia kuwafanyia wema wazazi wawili. Huu ni wasia. Kwa hiyo Allah amehusia, waqala dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, dhalikum wasakum bihi la'allakum, hakadha. Allah ausia subhanahu wa ta'ala. وقال إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. آمرا ونهى، kuna yale aliyoamrisha na kuna yale ambayo ameyakataza. Inna Allaha ya'murukum, maamrisho sasa, bil adli, Allah awamrisha kuwa waadilifu, wal ihsan, na kufanya wema, wa ita'i dhil qurba, Allah subhanahu wa ta'ala pia akaamrisha kuwaunganisha watu wa karibu kwa kuwapa, kuwasaidia jamaa zako, wayanha 'anil fahsha'i wal munkar. Tizama hapo hapo amrisha, na hapo hapa akataza uchafu na mambo maovu na dhulma, albaghi, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wallahu subhanahu wa ta'ala la ya'muru illa bima fihi alkhairu walfalahu was-sa'adatu lin-nasi fi ad-dunya wal-akhirah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiamrisha jambo haamrishi isipokuwa kile ambacho ndani yake kuna kheri na kuna kufaulu hapa duniani na kesho akhira, na wala hakatazi isipokuwa kutokamana na kile ambacho ndani yake ni shari. Wala yanha illa amma fihi sharru wadhurru ala nnasi fi dunya wal akhirah. Allah akikataza jambo ujue ndani yake kuna madhara makubwa hapa duniani na kesho akhira. Ikiwa wafahamu madhara yale basi wafahamu, ikiwa hufahamu yale madhara basi wewe chukulia kuwa Allah amekataza, kuna hikma ndani yake. Maana wapo baadhi ya watu ambao akikatazwa jambo wasema hikma ya kukatazwa ni nini? Si lazima wewe wajue ile hikma. Ikiwa waijua alhamdulillah, ni ilmu Allah amekupa. Ikiwa hujui hikma yake ni nini, ni juu yako kufanya nini? Kufuata. Kufuata yani bimaana ujiepushe na makatazo kama yale. Ile amri ikija itekeleze, makatazo yamekuja jiepushe na makatazo, wa hakadha. Qala ahalla wa harrama, at-tahlilu wat-tahrimu lahu jalla wa ala, wa huwa alladhi yuhillu wa huwa alladhi yuharrimu. Kuhalalisha na kuharamisha vyote hivi viwili viko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayeharamisha, yeye ndiye anayehalalisha, wala si yeyote mwingine. Yeye ndiye anayehalalisha, kile cha halali ni kile alichokihalalisha.
Yeye ndiye anayeharamisha, bimaana cha haramu ni kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib, wala msiseme kwa kile kinachosifu ndimi zenu kwa uongo kuwa hii ni halali na hii ni haramu, mkamzulia Allah uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale wanaomzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala hawafaulu. Kwa hiyo wewe huna haki ya kusema jambo ni haramu, wala huna haki ya kusema jambo ni halali mpaka urudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake au sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Qawluhu shar'an kamil alhikami, ay anna shar'a Allah subhanahu wa ta'ala kullahu hikamun, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ndani yake ni hikma tupu. Kila alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ni hikma mwanzo mpaka mwisho. Faamin bidhalika, basi amini hilo. Waamin aidan annahu subhanahu yuhibbu al-ihsana wal-isyana yakrahuhu wal-birra yardahu ma'a sukhtin lihurmihim. Hili pia utakana uamini anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu al-ihsan wal-muhsinin, Allah apenda wema na yuwapenda wema, kama qala ta'ala wa ahsinu inna Allah yuhibbu al-muhsinin, fanyeni wema, Allah yuwapenda wale wenye kufanya wema. Wal-isyana yakrahuhu, kama qala Allah ta'ala inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima, Allah hampendi khain, mwingi wa madhambi. Kwa hivyo hapendi watu wa kufanya maasi, hapendi watu waovu. Waqala ta'ala wallahu la yuhibbu almufsidin, Allah hawapendi wafisadi wanaoleta ufisadi katika ardhi. Waqala ta'ala innahu la yuhibbu almusrifin, Allah hawapendi wenye kufanya israf, wakatupa mipaka katika mambo yao. Wal ayat fi hadha almaana kathira, na aya zinazobeba maana hii ni nyingi. Walkurhu min sifatihi alfi'liyya, na kule kuchukia ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za vitendo, kama qala Allah ta'ala walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Kwa hivyo hii sifa ya kurh ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya vitendo. Allah huchukia maasi, huyachukia kama vile hupenda mtu akifanya amali njema. Wa qawluhu rahimahullah walbirra yardahu مع سخط لحرمهم، كما قال الله تعالى إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم. Ikiwa mtakufuru nyinyi wanadamu, basi Allah ni mkwasi, hawahitaji. Fa inna Allah ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr, lakini haridhii kwa waja wake kufanya nini? Ukafiri na kufr. Wa in tashkuru yardahu lakum, na mkimshukuru Allah yuwaridhia kwa nyinyi kumshukuru yeye. Waqala ta'ala wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kusaidiana katika wema na uchamungu na kutukataza kusaidiana katika uovu na uadui. Lihurmihim, hurmun masdarun lilfi'li haruma, yuqalu haruma hurman wa haraman, walmuradu ma'a sukhtihi lifi'li ma harramahu alayhim. Allah pamoja na hayo huchukia watu kufanya kile alichowaharamishia. Faman fa'ala almuharramat baa bisakhati llahi wa ghadabihi subhanahu wa ta'ala, yoyote mwenye kufanya haramu basi hana isipokuwa ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Thumma qala rahimahullah bimuqtada dhaini fi ad-darain muttaridun la dhulma yukhsha wala khayrun bimunhadhimi, ay bimuqtada qiyam al-'abdi bifi'lin.
Bimuqtadha qiyam al-'abdi bifi'lin au bifi'li ma yuhibbuhu Allah wa yarda, bifi'li ma yuhibbuhu Allah wa yarda, wa tajannubu ma yaskhatuhu wa yakrahuhu wa ya'bahu, la yakhafu dhulman wala hadhma. Kwa muktadha wa mja kusimamia kule kufanya anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia na kujiepusha kile kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala na anachokichukia na kukikataa, la yakhafu dhulman wala hadhma, asiogope kuwa atadhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatapunjwa katika yale mema aliyoyafanya. Fala yakhafu dhulman. Dhulma ni vipi? Bi an yuhammila min adh-dhunubi au al-athami ma lam yaqtarifhu, yani asiogope kuwa eti siku ya kiyama Allah atambandika madhambi ambayo hakuyafanya. Allah hamdhulumu mja wake. Wala hadhma, fala yakhafu an yuhdama shay'un min hasanati au ta'ati, asiogope kuwa atapunjwa chochote katika yale mema aliyoyafanya na taa. Fala yuzadu alayhi sayi'atun lam yaf'alha wala yuhdamu hasanatin fa'alaha. Mja ajue kuwa hatazidishiwa makosa juu ya yale makosa aliyoyafanya, kuwa kuna mengine hakuyafanya akapewa juu yake. La, Allah hakuongezei madhambi juu yako ambao hukuyafanya. Wala yuhdamu hasanatin fa'alaha, wala hatapunjwa yale mema aliyoyafanya, kama qala ta'ala, waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadhma. Mwenye kufanya mema na hali ya kuwa ni mu'min asiogope dhulma, bimaana hata bandikwa madhambi ambao hakuyafanya, wala hadhma, wala asiogope kupunjwa, bimaana hatapunguziwa katika yale ya kheri aliyoyafanya. Haya yote ni wajibu juu ya mu'min kuyaamini. Naktafi bihadha alqadr insha Allah taala, tuendelea katika yale yaliyobakia. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.